Mkutano leo na wafanyabiashara. Mkutano wangu wa leo ulikuwa unafuatia mkutano wa tarehe 8 mwezi huu ambao tulifanyia katika ukumbi huu wa halmashauri, na leo nimekuwa nao. Katika mkutano wangu wa mwanzo ambao ulikuwa umejishughulisha sana na kupata mawazo ya namna gani tuweze kutatua tatizo lililokuwa limetukabili sana hapa ya kukosekana kwa sukari. Wenzangu wakanieleza kwamba kwa kweli kukosekana kwa sukari, moja kati ya matatizo au vitu vilivyokuwa vinachangia ilikuwa ni kuhusu bei elekezi, kwamba bei iliyokuwa imeelekezwa kwamba ununue mfuko kwa shilingi fulani kwa Dar es Salaam halafu uje uuze mfuko kwa shilingi fulani kwa Tanga, ilikuwa kwa kweli wanaona haileti faida. Na sisi kama serikali tulitafakari tukaona kwa kweli kulikuwa kuna ukweli wa namna fulani. Tukawasiliana mkuu wa mkoa na yeye akawasiliana na viongozi wenzake, na kama matokeo ndio ikaja sasa bei elekezi kwenye supplementary GN, kama wote mnavyofahamu ninyi wana habari kwamba baada ya bei elekezi ilikuwa imetolewa tarehe 24 mwezi wa 4 kwa nchi nzima, baadaye ikatolewa supplementary GN kwa ajili ya mikoa 8 na mkoa wa Tanga ukiwemo. Sasa leo niliita mkutano baada ya kwamba sasa bei elekezi ile inaonekana imezingatia sana maombi yao yale ya mwanzo, ambapo mimi katika kikao nao tarehe 8 waliniomba, bwana, angalau serikali ingeturuhusu sisi tuuze tukinunua sukari Dar es Salaam, baada ya kuzingatia gharama zote, wangeturuhusu tuuze kwa bei hii, tunadhani ndio tungeweza kupata faida na mtiririko wa upatikanaji wa sukari ungekuwa mzuri. Sasa serikali ilizingatia na ikaweka uzingatiaji huo kwenye bei elekezi mpya ambayo imegusa mikoa 8, mkoa wa Tanga pia ukiwa ni miongoni mwa hiyo mikoa 8. Sasa nilitaka nipate habari kutoka kwao, kama ndio wenyewe ndio waagizaji, ndio mawholesaler, ndio wanapata sukari Dar es Salaam ili na sisi tupate hapa Tanga. Je, sasa ikoje? Hali ikoje kwenu? Wameniambia kwamba kwa kweli baada ya serikali kuzingatia maombi yetu ya kutubadilishia bei elekezi, sasa hivi tuko very comfortable. Yani tuna furaha kabisa kabisa kwamba sasa tunafanya biashara na tutapata faida na hatuna kikwazo. Ila kikwazo wanachosema ni upatikanaji sasa wa sukari yenyewe. Wanasikia redioni hey, kuna sukari bandarini, lakini kila akimuuliza yule ambako huwa anachukuliaga sukari, bwana we nakuja kuchukua sukari nije lini? Anaambia bado haijatoka bandarini, bado maneno yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo wanasema tatizo sasa lililopo ni upatikanaji wa sukari yenyewe kule Dar es Salaam, ili wao waichukue wailete hapa. Lakini hawana tatizo kabisa kuhusu bei elekezi. Sasa hivi hawana nongwa na serikali. Bei sukari wakiipata wataiuza kwa bei ile elekezi, na inshallah mlaji wa mwisho atapata sukari kwa shilingi 2800. Sasa yale waliotueleza, kama tulivyozingatia lile waliotuomba mwanzo, pia tunalifanyia kazi. Naweza kusema kabisa kabisa kama ingeamuliwa na ingetusaidia sana, ingeamuliwa. Tunayo bandari ya Tanga, bandari ya pili kwa ukubwa Tanzania. Baada ya Dar es Salaam, bandari kubwa ni Tanga. Kama serikali ilivyoamua kwamba bandari ya Tanga iwe ni ya pili ya upokeaji mafuta yanayoagizwa kutoka nje, baada ya mafuta yanashushiwa Dar es Salaam, mengine yanashushiwa Tanga au GBP ndio wanachukua mafuta, na ukanda wote huu wa kaskazini wote tunapata mafuta kwa bei nafuu kwa sababu inapatikana hapa. Nasema kama ingeamuliwa hata hiyo sukari inayoagizwa kutoka nje, hiyo sukari inayoagizwa au waagizaji wengine waelekezwe waishushie Tanga, tungeweza kupata sukari kwa bei nafuu sana hapa Tanga pamoja na kanda zima hii ya kaskazini. Tunayo bandari ipo tu pale. Mafuta tunapata kwa bei nafuu kabisa kwa sababu serikali iliamua, ni uamuzi tu kwamba mafuta yashushiwe Dar es Salaam na Tanga. Hata sukari inaweza ikaamuliwa tu kwamba sehemu fulani ya sukari ishushiwe Dar es Salaam, mengine ishushiwe Tanga. Ambayo iwe sasa wana service ukanda mzima wa kaskazini, kama ambavyo kwa upande wa mafuta ina service ukanda mzima wa kaskazini.
Sisi tunashukuru Bei elekezi tumeikubali na tumeifurahia sana, ila upatikanaji wa sukari umekuwa ni matatizo kwetu, kwa sababu unaweza ukatafuta sukari huipati, ina maana bado sukari na upatikanaji wake ni wa shida. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kutekeleza kupatikana kwa sukari na kuweza kuiuza kwa wingi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba swala hilo liweze kufanyiwa kazi.
Na changamoto ya sukari kwa sasa bado haijakidhi mahitaji ya walaji. Manake sisi kama sisi tunachukua mara nyingi kutoka Dar es Salaam, lakini kila mara tukipiga simu kuuliza tunaambiwa sukari haijatoka, iko bandarini, haijatoka. Kwa hiyo imekuwa kidogo shida upatikanaji.